Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Technology Homesite, leo nakuletea tutorial namba 5, tutorial ambayo itakuwa inahusiana na masuala ya algorithm, search engine algorithm. Tutaangalia Google algorithms au search engine algorithms kwamba wanafanyaje wanapofanya retrievals, kwamba tutorial iliyopita tuliangalia how search engine work, tukaangalia kwamba kuna stage tatu. Stage ya kwanza tukasema kuna crawling, stage ya pili tukasema kuna indexing, stage ya tatu tukasema kuna retrieve, ambao crawling ni hawa spider au hawa robots ambao wametengenezwa na hawa search engine, wana crawl, wana read it katika zile post katika kila web page na zile link zote wana take a copy, wanakuja wanaweka a huge book kwenye a huge book, wanafanya indexing ambao wanaweka copy ya zile link na zile post ambazo wamechukua kutoka kwenye web page. Baada hapo user akienda ku search kwenye keyword, kwenye search pale zile information zinakuwa retrieve, zile join information zinakuwa retrieve, ambapo tukasema kwamba page rank is a popular algorithm used by search engine. Kwa hiyo kuna hii algorithm ambayo inaitwa page rank. Sasa leo tutaenda kuziangalia hizo algorithm ni zipi ambazo wanazitumia. Ukiwa bado hujanipata vizuri katika hii lecture, pitia tutorial ambayo imepita, utaweza kunielewa vizuri. Sasa twende moja kwa moja kwenye tutorial ya leo, lecture namba 5 au tutorial namba 5, Google Algorithm Updates. In beginning, katika mwaka huu wa miaka 90, search engine was not effective as it's today, kwamba katika miaka hii search engine hazikuwa effective sana. It mainly focused on keyword matching and backlink. Mara nyingi zilikuwa zinafanya keyword matching. For example, ukisearch kwenye Google wanaangalia kitu ulichokiingiza na zile keywords ambazo wanazo wao kwenye kile kitabu chao wanaangalia. Mfano ukisearch hapa, ukasearch technology, samani, ukasearch hapa technology home site, yeah, ukapiga enter yeah. Ukisearch hapa wanaangalia ile nani, hii keyword ambayo umeingiza hapa na keyword ambazo wanazo, je, zinafanana? Walikuwa waangalii vitu vingine, si page rank, hawaangalii si good content, URL, hawaangalii. Kwa hiyo sema so it was quite easy for the low quality website to rank higher by targeting their exact keywords with a lot of backlink. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba hii ilikuwa inawapa nafasi zile website ambazo ni mbaya kuweza kupata link ya juu, kuweza kupata link mbaya, yani quality yao ni mbaya, kuweza kupata link ya juu kwenye search engine kwa kutumia hizo exact keywords with a lots of backlink, kwamba website inakuwa na malinki mengi, yani unaingia huku inakupeleka huku, inaingia huku inakupeleka huku, kama unataka kudownload kitu inakuzungusha tu. Sasa katika hii miaka ya 90 hizi website zilikuwa zinapata link ya kiasi cha juu na watu walikuwa wanapata pesa nzuri. To solve this problem, Google introduced algorithm to filter the results so as could they clean the nini website. Kwa hawa Google ame introduce algorithm, kazi yake ina filter results ili kuweza kufanya nini, kuweka sawa ile tatizo ambalo lilikuwa linatokea. Since then, Google is continuously updating its algorithm to maintain and to improve the efficiency of its search engine. Kwa Google ameendelea kufanya nini? Kuboresha huu mfumo wao wa kuweza kufanya index na kuretrieve to user. Some of the major Google updates which help it to filter site more precise and clean the web effective are below. Kwa kuna hizi algorithm ambazo wameziintroduce. Kuna hii algorithm ya mwaka 2016 au wanaita Penguin 4.0. Penguin 4.0 was announced in September 23, 2016 with a few changes like it will be part of core algorithm. Kwa wali announce hiyo hapo. Will update in real time, will be page specific instead of affecting the entire domain. Kwa hawaangalii domain, hawaangalii identity ya website yako, ila wanachokiangalia, wanaangalia page husika. Mfano page fulani katika website yako ndio wanaiangalia, hawaangalii kwamba website nzima. Kwa sema will update a real time, will be page specific instead of affecting entire domain. Mobile friendly boost updates. It was launched in May 12, 2016 to help mobile friendly sites on mobile search. Sasa katika search engine ambazo zipo kwenye mobile pia wame update hii algorithm ili kwa kuwasaidia kuweza kupata zile data. Mwaka 2015 updates ambayo ilikuwepo, wanasema kuna hii ambayo inaitwa Panda 4.2. Only on 17 July 2015 Google rolled out Panda Refresh. It has no immediate effects on ranking. According to Google, it is impact 23 2 to 3 of the English language search queries. Kwa hiyo hapa haikuweza kuaffect sana kwenye ranking, lakini ili affect hizi search engine queries. English language search engine iliweza kuaffect. Pia walifanya mobile update, Mobile Geddon. It was rolled, ilirudiwa tena tarehe hii hapa. It made mobile friendliness as important ranking factor for mobile search. Kwa waliboresha kwenye simu kwamba ili wewe mtu ukiweza kusearch uweze kupata kitu kwa uhalisia. Its job was to boost the ranking of mobile ready pages so that quality and relevant content could be provided to mobile user. Kwa waliwajali sana mobile user kwamba waweze kuwapa quality content wanapo search vitu waweze kuwapa quality content ambazo zinaendana na keyword ambao wameingiza. Mwaka 2014 walitoa Penguin 3. It was introduced mwaka huu hapo. It was just refresh that helped those website boost their ranking who are deranked in a previous update Penguin 2.2. Kwa wale wote ambao walikuwa wamekuwa deranking kutokana na hii update walikuwa boost na hii update ya Penguin 3. Panda 4.4, it was introduced 727 versions of Panda released by Google 23 September 2014. Google said that it helped search engine to identify poor content so that small or medium size website with the quality content could be ranking better. Kwa hiyo hapa pia walitoa walisema kwamba wanawasaidia wale ambao wana poor content, help to identify poor content, kwamba zile content ambazo zimeandikwa vibaya walikuwa wanazifahamu, so that a small or medium sized website with quality content. Kwa hapo walikuwa wanaangalia content zaidi, hawaangalii ukubwa wa website, kwamba kama website yako ni kubwa lakini content ni mbaya, wana derank. Lakini kama website yako ni ndogo lakini imeandika content nzuri, wanairank better. Kwa hiyo Panda 4.1 walikuwa wanaiangalia sana. Kuna Pigeon, it was rolled out July 2014 for local businesses. Google said that it will create a closer ties between a local and core algorithm so that the people could find a useful and accurate information in a local search engine result, kwamba walikuwa wanaangalia search engine result za sehemu husika. Panda 4.0, this Panda updates was introduced tarehe 19 Mei 2014 to help small websites and business with the limited resources. It was changed a data refreshes change in Panda algorithm. Kwa hiyo pia iliweza kuwasaidia kufanya data refreshes kwa zile website ndogo na business ndogo. Kuna hii update ya 2013 ambayo inaitwa Hummingbird 1.0. It was introduced by Google Tarehe Agosti 2013 to better understand the changing face of web, kwamba it was capable of understanding the intent of long search terms instead of just recognize specific keywords. It helped Google recognize long tail search terms and accurate rank answer to such long tail keywords. It will enable user to ask a question and to get appropriate answer. Kwamba for example, nakuta mtu kaandika posti na kichwa cha habari kirefu. Kwa Google walikuwa wanaweza, hii update ilikuwa inasaidia kuweza kuidentify keywords from that long post title, kwamba title ambayo yenye kichwa kirefu, kwamba kama user ameingiza keyword fulani, kwa Google alikuwa na uwezo wa kuidentify ile keyword kutoka kwenye ile post, kutoka kwenye ile kichwa cha post ambacho ni kirefu. Kwa hii update pia imesaidia. Kuna update ya 2012, it was introduced in 24 Aprili 2012 to target the site that was spamming the research result by buying links or using the sum of other link network design specific to boost the ranking. Google issue warning through Webmaster Tools and penalize the site for not follow its guidelines. Kwa hii waliitoa na ipo inatumika mpaka sasa hivi. Hii update wali update wakasema kwamba wale ambao wana buy link, wananunua link, pia wanatumia link network design specific to boost their ranking kwenye search engine. Waliweka hii Penguin ili kuweza kuzuia kutoa warning, sawa, ambao walitengeneza hizi Webmaster Tools isiweze kutoa warning. Pia kama ikiendelea, ukiendelea kufanya hivyo wanakupenalize, site yako inakuwa haionekani tena kwenye Google. Kwa hiyo kama unatumia hivi vitu avoid, usitumie, weka content nzuri, watu watatembelea website yako. Kuwa mkweli, toa huduma nzuri, watu watatembelea. Na usitake ukue kesho. Inaweza kachukua hadi miaka 2 kuweza kupata pesa kupitia business ya website au blog. Kwa hiyo usijali, this is entrepreneurship. Kwa hiyo you must, unatakiwa kuwekeza. Unapowekeza usitegemee kesho utapata, hata mwakani, mwaka ujao, miaka 3. Kuna hii update ya mwaka 2012, it was first launched. This algorithm was used to assign the score to web page based on quality of content and derank the site with the low quality content. Hii ipo mpaka sasa hivi kwamba inaweka scores marks kwa web page ambazo zina quality content, zina content ambazo zina kiwango. Pia ina derank, inaishusha ile website ambayo na low content. Its job was to identify and derank the content farms. Sites offer thin content or site with a high ad to content ratio, kwamba unakuta site ina matangazo mengi kuliko content ya hiyo site, kwamba wao wana derank, wanaishusha. Sawa. Kwa hiyo hata kama una website yako unatakiwa kuhakikisha unaandika content ambayo zipo quality content nyingi, sio website inakuwa na matangazo tu. Kuna hii Caffeine ya mwaka 2010. In June 2010, Google updated its Caffeine algorithm to introduce a new web indexing system. It helped Google to improve the speed of search engine and integrate crawling index that result in 50% freshes index, kwamba hii waliweka hiyo system yao ili kuweza kuongeza speed ya search engine. Kuna hii Caffeine preview. Google released the Caffeine, the upcoming infrastructure change to improve the integrated industry, kwamba hii nao pia ilikuwa inaongeza search engine speed. Vines, it was introduced, it was seen a big changes that is for big brands, but Google's Matt clearly that it was minor change focused on ranking signal like trust and authority, kwamba waliweza ku introduce hii badala ya hii hapa, baada ya kuona kwamba inafanya vibaya. BAF, it was introduced mwaka 2007. This update was named in honor of Google's Vanessa Fox. Matt Cutts said that it was just a same minor change like integrating of the search engine with the news, images and videos. Pia wakaona kwamba bado kaendelea kufanya update. Kuna hii Big Daddy.
It was rolled out in December 2005. It was infrastructure changes that brought new technicalities related to URL canonization, redirects, help Google to prepare for the future development. Kwa hiyo zote zilikuwa ni maandalizi. 2004 huyu jamaa Brand, this update launched, it expanded the Google Index and incorporate latest semantics index LSI, which enable Google to better understand synonyms. Synonyms mbalimbali Google ilikuwa inaweza kuzi understand. Pia nyingine kwa inaitwa Austin, it was introduced mwaka 2004. This updates was actually some improvement in Florida updates. It targeted the on-page spam tactics like invisible text and meta tag stuffing. Kwa ambayo walikuwa wanaangalia meta tag. Tutaangalia what is meta tag, tutaangalia na hizi invisible text, text ambazo hazionekani, hizi mbinu kwamba it targeted the on page spams. Kuna watu walikuwa wanafanya hizi spams, walikuwa wanafanya wizi, hizi mbinu sawa. Kwa hiyo waliweka hii algorithm ili iweza kuona kujua kwamba hizi spam zinavyofanyika. Sasa ukifanya hichi, kama mfano kufanya hii invisible text na meta tag stuffing, ukiifanya hii, nikipata muda nitaelezea tutorial yake jinsi ya kufanya hichi kitu. Ukikifanya hichi hapa kitu ni kosa, unaweza ukawa penalized na Google na website yako isiweze kuonekana tena kwenye search engine. Kuna hii 2013 inaitwa Florida. It was introduced tarehe 16 November. It was brought significant change to Google about and put an end to the use of keyword stuffing to manipulate search engine. Kwa hiyo hii keyword stuffing ilikuwa haitakiwi. It was introduced in 2013. Its update Google changed way of updating index now instead of indexing on a monthly basis it is start indexing in daily basis. Mpaka sasa hivi wanafanya indexing kila siku. Ndio maana ukisubmit sitemap yako ya website yako, ukikaa baada ya masaa kadhaa tunakuta tayari washa index. Kwa usijali. Sasa hapa tulikuwa tunaangalia hizi updates. Sasa kwa kifupi kabisa ni kazi nizieleze zote kwa pamoja. Hizi updates umeona tumeanzia 2016 tumekuja mpaka 2003. Lakini hazikuanzia 2013, zilianzia miaka zamani. Sasa kutokana na jinsi hizi zilivyoandaliwa kwamba wameanzia 2003. Kwa hiyo unavyoangalia kila mwaka walikuwa wanafanya update. Kila mwaka walikuwa wanafanya update ya system yao, update ya system yao. Na kila updates ina faida this time. Sio kwamba labda updates hii ambayo nimesema 2016 hii hapa 2016 kwamba ndio ipo mpaka sasa hivi. Hizi updates zote system yao ilikuwa updated kwa bado zipo. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo nimevisema hapa, kama website yako inavifanya ni makosa, usivifanye tena, acha, rekebisha. Kama kuna hizo keyword stuffing, kama kuna spams nafanya, kama una buy links, umejiunga na software ambazo zinasababisha uwe na link mbalimbali, uweze kuwa higher ranking, achana nao, andika content nzuri, quality content, utakuwa ranking, link yako itakuwa juu na website yako itaonekana katika first page of a search engine kama Google. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika channel yetu. Pia usisahau kutembelea kwenye website yetu ya Technology Home Site kuweza kujipatia makala mengi kabisa, bila kusahau tutorial au lecture ambayo inaendelea sasa hivi ya MySQL, jinsi ya kutengeneza database kwa kutumia MySQL. Pia kuna tutorial inaendelea masuala ya Adobe Photoshop, graphics design, jinsi ya kutengeneza logos, jinsi ya kutengeneza PNG ya nani ya website, picha JPG. Kwa hiyo zipo tutorial nyingi nyingi, kuna network program inaendelea, pia kuna CS, CCNN, kuna Cisco, zipo certificate, diploma zipo. Ukihitaji vizuri utawasiliana na mimi, nitakuelekeza vizuri. Asante.